Sasa tunakwenda kuangazia miaka 18 mpaka 21. Miaka 18 21, hichi ni kipindi ambacho watu wengine wanaanza chuo ama wanakwenda college. Kwa nini ninazungumzia kipindi hichi? Kipindi hichi watu wengi wanakuwa, wengine wako tayari form 6. Tayari wewe ni mtu mzima, kwa sababu kwenye sheria ya nchi wewe ni mtu ambaye unaweza kufungwa. Kwa hiyo matokeo ya machaguo yako yatakuathiri utake au usitake. Hivyo basi, mimi nakwambia hata ukipata ujauzito kabla hujaolewa, huwezi kusingizia kwamba amekubaka. Ni kwamba wewe aidha ulijipeleka katika njia za kubakwa au ulikuwa hufati masharti na matumizi, hasa kwako wewe kama binti. Kama wewe siku zote huvai stara, kama wewe siku zote hutaki kutulia nyumbani, unaambiwa usiende dukani baada ya saa 2, wewe unaenda. Wajua mazingira ya nyumbani ni hatari, wewe unaenda. Unaambiwa usiende katika miziki, wewe unaenda. Unakutana na vijana wenzako miaka 18 wanaendesha gari huku wamelewa, wanacheza mziki na wewe wapanda. Ukipata ajali ni wewe peke yako unatakiwa kulaumiwa. Kwa hapa ufahamu kwamba wewe uko responsible kwa kila jambo litakalotokea katika maisha yako. Liwe zuri ama liwe baya, wewe uko responsible na kila jambo ambalo litatokea katika maisha yako. Jukumu lako ni nini? Jukumu lako ni kuhakikisha kwamba machaguo unayoyafanya kwa ajili ya maisha yako ni machaguo sahihi. Kama unataka kuolewa, uchague mwenza sahihi. Na kama unataka kuoa pia uchague mtu sahihi. Na kama unataka kusoma pia usome kwa usahihi. Kwa sababu baada ya miaka 21 ukiharibu maisha yako tena, kama na hivyo tena uko umeenda zako college, huwezi kurekebisha ikiwa hujui kama umeharibu. Na je, wakati gani ama utafanya nini ikiwa tayari umefanya makosa? Kama umefanya makosa miaka 21 mpaka 25, wallahi una nafasi kubwa sana ya kubadilisha maisha ama historia yako. Nafasi yako ni kuhakikisha kwamba yale makosa au zile njia ambazo ulizipita mpaka ukafanya makosa huzipitii tena au huziangalii tena. Ni kuhakikisha kwamba njia hizo au mabonde hayo ambayo ulipita unayaziba, na kama ni madaraja pia unayavunja. Usiende huko ambako ulienda. Kwa nini? Kwa sababu kukosa ni hali ya kibinadamu, lakini kurudia tena kosa hilo hilo ni hali ya kizembe sana, na wewe hutakiwi kuingia kwenye uzembe. Kama umefika miaka 21, tayari unatakiwa uwe makini na machaguzi ya maisha yako. Kama ni binti unatakiwa uende shule, nenda shule. Unatakiwa usome, soma. Kama unatakiwa uhakikishe nyumbani mazingira yako mazuri, hakikisha. Kama unaenda kusoma zako ufundi wa VETA, pia nenda. Chukua mamlaka kwenye maisha yako kwa ajili ya maisha yako baada ya miaka 3 4 mbele. Kwa sababu baada ya hapo ukifanya machaguzi hovyo, wewe mwenyewe ndo utakayelaumiwa na wewe mwenyewe ndo watu watakucheka.